Karibu msikilizaji katika sehemu ya 6 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Kisasi ni Haki Yangu. Katika sehemu iliyopita, sehemu ya 5, tulikuwa tumeishia pale ambapo binti Pauline alikuwa anamuelezea mtaalamu Dragoni juu ya kijana Dennis ambaye alikuwa anamtaka aweze kumuoa. Maskini wazazi wangu hawamjui Dennis, wanalazimisha kuolewa na mtu nisiyempenda. Dragoni, mimi ni binti ambaye naweza kufanya maamuzi yangu na nani wa kunioa na nani sio kunioa. Kwanza moyo wangu mimi ni mweusi kabisa kwa Dennis. Hauna mapenzi hata kidogo. Sitamani moyo wangu mimi ujikwe kwa mpumbavu kama yule. Sitaki macho yangu yatangetange tu kuitafuta furaha kwenye nyuso za watu wengine. Moyo mweusi niliona kwa Dennis hauna upande wowote ule uliomridhia. Sina hisia za upendo kwake. Nashangaa milango ya upendo naifungua katika mlango ambao watu wengi watahoji na kunishangaa sana. Of course watanishangaa, lakini hilo haliondoi ukweli na upendo utabaki kwa upendo tu. Lagonedi la mwanzo nitaongeza pesa maradufu, nahitaji tusaini dili kubwa na zito. Alichuruzika na machozi Paulina. Hakuwa mgumu wa kustahimili aliyokuwa anayapitia moyoni mwake, pengine alikuwa ni mazito na ndio maana kila ifikapo hatua akiongea kwa uchungu chozi lilikuwa linamdondoka. Nikamtazama Paulina kisha nikamuuliza, hilo dili ni lipi? Nilimuuliza kisha nikawa nimetulia nikingoja jibu. Paulina akayapangusa machozi kisha akajibu, jibu pekee la kuweza kunisaidia mimi ni kunitoa katika ile ndoa. Ndoa? Nilihamaki. Ndio Lago, ni ndoa. Naona kama mahusiano hayataweza kabisa kukatisha ndoto mbaya za Dennis zaidi yangu mimi. Naomba tu tufeki ndoa kwa gharama zote zile. Mimi nitakubali tu, ila sitaki kuolewa na Dennis. Na hivi karibuni anavyodai kwamba anakuja, nadhani kwamba anakuja kukamilisha process za ndoa. Please Lagon, alisema Paulina. I see, safari ya hati imegeukia kuwa hatia. Ragoni anajikuta yupo katika kikwazo kizito sana cha mapenzi. Paulina amedata kwa Ragoni, sasa anataka kumsakizia nyama yenye sumu. Ilikuwa hati ya kiwanja, sasa jamaa analazimika kuweza kupambana kuokoa hati nyingine ya upendo. Ipi itatangulia kati ya hizi mbili? Basi sogeza kiti, vuta kaa hapo msikilizaji, kwa kutulia. Ndo kwanza tunaanza sehemu ya 6, tutakuweza kujuza msikilizaji kama Ragoni atakubali kufunga ndoa ya bandia kumwoa Paulina asiolewe na Dennis, anaje kama wazazi watakubali au inakuwaje. Mtunzi ni Sadala Jah, director ni kutoka hapa Simulizi Mix, ndo ambaye anaendelea kusimulia mkasa wa kusisimua. YouTube channel Simulizi Mix and application SMX app, WhatsApp ni 0677062012. Twende pamoja nikujuze nini kilijiri katika mwendelezo wa simulizi tamu kweli kweli inayokwenda kwa jina la Kisasi ni Haki Yangu. Ndoa? Niliuliza tena kana kwamba nilikuwa sikumsikia alichokuwa amekizungumza. Sikuamini katika upendo ije kuwa ndoa. Jambo lile lilikuwa linazidi kunikanganya kweli kweli na kunigeuza kama kitumbua kilichokuwa kimekosa mafuta kikangoni. Na kuomba Ragoni, kama ikikupendeza zaidi tufunge ndoa kabla Dennis hajafanikiwa mpango wa kunioa. Aliongea na kusisitiza Paulina. Nina mengi sana ya kufahamu kuhusu Dennis. Hivi mbali na kuto kumpenda kwako, kuna kingine ambacho mmefanyana kinyume na ile eti mbona kama vile humpendi kupitiliza? Nikamuuliza maswali mfululizo. Hapana, simpendi tu, alijibu kiufupi Paulina. Ah, okay. Niliitika ili kuto kurefusha ile mada. Kwa hiyo unanisaidiaje? Akaongeza swali Paulina. Kuhusu nini? Lagoni, hivi niwe naongea mara ngapi aisee? Kama hutaki basi bana. Siwezi kabisa kukaa na kubembeleza tu muda wote huo. Ah. Alikasirika Paulina, akainuka kwa ghadhabu na kuondoka zake. Nilimsindikiza kwa macho Paulina sambamba na kitendo cha kichwa kumsikitikia. Paulina ni mrembo si haba msikilizaji. Ana sifa ambazo wanaume wengi twazihitaji. Laiti kama nikisema nimsifie kwa uzuri wake kwa kila siku nitakuwa na mkufuru Mungu tu. Itoshe kusema Paulina ni mrembo mno. Sio kwamba siumizwi na simanzi zake, la hasha. Sio kwamba mimi nina moyo mweusi kiasi hicho, na mimi pia ni binadamu ambaye nimeumbwa na huruma. Yale maneno yalikuwa yananiingia na kuniunguza moyoni mwangu, lakini sikuingia pale kwa Mr. James kwenda kuwasha rukani. Kilichonipeleka pale kwa Mr. James ni kuhakikisha kwamba naipata haki yangu tu. Ndio haki yangu ndio kitu pekee ambacho kilichozunguka ubongo wangu. Ndoa? Hapana. Huu nao ni mtego, shetani anataka tu kunitega. Eti ndoa? Nasema tena hapana, hapana. Nimekubali kuigiza nampenda, lakini siwezi kabisa kuigiza ndoa. Ndoa kama ndoa, wewe hapana, hiyo ni maji marefu aisee. Japo kinywa hakikunena, hakikuwa kikwazo cha moyo wangu kuzungumza. Niliwaza hayo na kuyachakata yote aliyokuwa ameniambia Paulina, nikaona hata nisingeliweza kabisa kuivamia ndoa kwa kuigizia.
Moyo wangu ulipinga kabla kichwa hakijaashiria kwa mtikisiko wake. Hapana. Nilitamka huku nikiwa nainuka ndipo kwa nimeketi na huku macho yangu yakiutazama mlango wa kuingia ndani. Nikajisukuma kwenda mbele na huku nikiwa naangalia huku na kule. Niliingia ndani kuzifuata ngazi za kwenda chumbani kwangu taratibu kwa hatua za kasi, nikawa nimepandisha zile ngazi kuelekea juu. Nikiwa namalizia ngazi za mwisho nikashtuka, nikatuliza hatua zangu, kisha nikasogea kutega umakini kusikiliza nani ambaye anateta kwa nani. Taratibu nikajivuta huku nikiwa nahakikisha mgongo wangu umeegama ukutani, kisha nikawa nimejisogeza mpaka kona na kuchungulia sehemu ambayo palionekanika kuwapo watu wawili wakiwa wanazungumza. Kila kitu lazima kiende kama tulivyopanga. Zile pesa ziko hapa, lazima tuvunje engo, tuzame ndani tuchukue mzigo. Alafu huyu mzee ana masuala ya kiwaki sana. Inaonekana ndio anataka kutukamatisha mboba. Anamtetea sana yule jamaa ili hadi kwamba tumeshamueleza na ushahidi tunao kabisa. Oya, hisi video yule mwamba pale au sio yeye huyu? Eh? Wewe si unaona kavaa maski? Muangalie alivyosimama, iangalie vizuri miguu yake ni kama ana matege fulani hivi. Alafu hata huyu jamaa anasimama hivi hivi yani. Hamwezi kuonyesha matukio. Alisema huku akiwa anawakabidhi simu. Alafu kuna kaukweli kananiingia hivi. Mmoja alisakizia nyama ya sumu kwa mwenzie. Mimi na hakika ni huyu. Sasa si muoneshe video tu boss James. Anazingua, anamtetea, unadhani kwamba anaweza kukubali unafikiri? Au ungejaribu alafu wewe hii video umeitoa wapi? Sio big deal. Kikubwa tumalize mkakati wetu. Nadhani mchoro wa mjengo mpya mmeuona pale na kule ambapo pesa anazihifadhi. So hili vagi leo lazima tuliamshe na hapo nasemaje bandugu? Ndio, hatuna muda mwingine wa kuja hapa tena. Na hicho tunaliamsha. Tukishindwa mali tunateka mabinti zake. Walisemezana wakiwa wanapanga mipango yao wakiamini kwamba wapo watu watatu tu katika mpango huo, pasipo kujua kwamba kati wao nilikuwa nimekwisha nasa taarifa zao. Kusema kweli moyo wangu ulipasuka sana. Sikuamini masikio yangu. Kila niliporudia maneno yao nilikuwa nahisi hatari kimsogelea Mr. James na familia yake. Hawa jamaa si watu wake wa kazi, ina maana kwamba wanataka kumgeuka eti? Sawa, subiri. Mara baada ya kuwaona wakija upande wangu nilijichomoa mafichoni kwa uficho moja kwa moja hadi chumbani kwangu. Kichwa chembamba kikaanza kunichuruzika kwa kuanzia puani na hatimaye usoni mwangu ukawa umechafuka kwa jasho tele. Kwa mbali nilikuwa nasikia sauti zao wakiwa wanatoka wanacheka kwa sauti kubwa. Nikasogea dirishani na kuchungulia nje, walikuwa na gari lao jeusi kubwa. Wakapanda kisha wakawa wametimka mara baada ya kufunguliwa mlango. Hawa watu usiku wa leo wamesema kwamba wanarudi hapa kuvamia. Sasa ni njia gani nitumie kuweza kumwambia Mr. James? Nikimwambia kwamba amepanga kumvamia hatoniamini, alafu kingine watanishtukia na sitaki nionyeshe uwezo wangu wa mapigano. Ndio mimi dhaifu, lazima nimlindie familia yake. Nilijisemea kisha nikawa nimetoka nje, hatua zangu nikaziongoza mpaka kwa mlinzi wa geti. Wa vipi tena, mbona una sweat hivyo? Sio muhimu sana, hebu nikwambie. Nilimvutia pembeni huku nikiwa naangaza usalama wa kile ambacho nitakachokuwa namwambia. Mara baada ya macho yangu kuhakikisha usalama, nikamrejea Mashiku. Sasa sikia, kila kitu ninachokuambia naomba iwe ni siri. Umemtoboa Paulina? Ah bro, sipo kwenye hiyo mood bana. Sorry, sasa nini? Alijua fika kwamba kanikwaza haraka sana kama amefuta makosa na kuniuliza huku akiwa anamakinika kunisikiliza. Umewacheki hao watu waliotoka sasa hivi hapa? Unawafahamu? Yep, ni kina nani? Sijui, ila ni washirika wa kibiashara wa Mr. James. Wewe nikakwambia hayo? Mzee mwenyewe, kwa nini unaniuliza? Sio kwa ubaya, ila ni hatari sana kuwafungulia geti tena. Una maana gani? Wamefanya ushirika kwa muda gani? Muda mrefu, isipokuwa tu ile mweupe ndo sina muda mrefu tangu nianze kumuona. Oh sawa, hapo nakuelewa. Kwa nini unaulizia? Si salama, si salama wa watu. Nitaka kumwambia ukweli Mashiku lakini nikasita. Si salama? Kwa nini? Kuna nini? Mashiku iko hivi, si unakumbuka mwanzo nimekueleza nini? Ndio. Sasa ni hivi. Nimesikia kwa macho yangu wawili wakiwa wanapanga kuweza kuvamia hapa usiku wa leo. Wachukue pesa, sijui mzee ana pesa. Umesema? Shh. Sasa mbona unaanza kupayuka? Wewe unajua unachokisema ni hatari sana. Sasa kwa masikio yangu mimi nimesikia vizuri tu. Wanaondoka na usiku wa leo wanarudi hapa kuja kuvamia. Wewe, mlinzi akaonekana kupagawa mara baada ya maelezo yale, akawa ametumbua macho komo. Japo hakuwa na jicho kubwa hivyo, lakini alikuwa amelitoa kana kwamba chura alikuwa amebanwa na mlango. Una uhakika? Mimi sio kichaa wala sio mjinga. Ninachozungumza nina uhakika nacho. Mungu wangu, ushamwambia mzee? Asitaki ajue. Kwa nini? Tulia basi, una pressure nini au nimefanya makosa kuja kueleza? Hapana, asa nisikilize mimi. Utafanya Nitakachokueleza kuweza kunusuru maisha yenu. Ni hatari sana kuto kumshirikisha Mr. James. Wewe hilo niachie mimi, najua jinsi ya kuweza kulihandle tu hilo. Una uhakika? Hivi unajua hili genge ni hatari sana? Najua, wewe nisikilize mimi. Basi sawa, nakupa imani. Una mpango gani? Naona kuna fence ya umeme hapa, si ndio? Yep, inafanya kazi? Eh. Iponi, ndio. Sasa usiku wa leo itabidi usifunge mlango mdogo wa rahisi kwa kuingia ndani. Wewe, hapana. Bosi ataniua. Mashiku, unataka heshima uongezewe mshahara? Ndio, lakini sasa nisikilize mimi. Ukifungua mlango inamaanisha kwamba watapita kiurahisi tu kuingia ndani. Muda huu mimi nitakuwa nimeseti mitego yangu kule. Wao hawajui kama tunajua, ila watajiingiza tu wenyewe mtegoni. Asante kama hiyo njia yako ni salama sana. Unajua humu ndani kuna watoto wa kike. Kwa hiyo unamaanisha kwamba ukinitoa mimi waliobaki wote mtoto wa kike, si ndio? Sasa hayo matusi. Na aliyetukana kama kutukana umeanza kujitukana wewe mwenyewe. Uoga wako ndio ambao utasababisha kifo chako. Nisikilize ninachokuambia mimi, nitakuongezea heshima na pesa ujue. Nilimweleza Mashiku kama ametulia kwa umakini mkubwa sana, kama ametega sikio lake. Utafungua mlango alafu wewe jifiche tu mbali na hapa. Kama ni ndani au nje. Ujifiche alafu mimi nitadili na hao wakiingia ndani. Utafanyaje? Sijui. Ila ninachojua ni kwamba hawatakuja kurudi tena hapa. Unajua unanichekesha wewe. Oya, hebu acha kunirefushia mada. Basi utafungua, utafungua. Nitafungua. Vema. Sasa kingine, hakikisha kwamba hamna mtu anayejua hili swala. Mimi nataka nikawapange huko, sawa? Sawa. Alijibu Mashiku, nikageuka na kuondoka zangu nikiwa ninamwacha Mashiku akiwa ananitazama siamini kile ambacho nikamwelezea. Kama ni kweli nafa. Na hivi sina risasi mimi, Mungu wangu. Alipiga alama ya msalaba kisha akawa amesogea mlangoni na kuegemea huko akiwa ananitazama. Nilitoka pale nje na kwenda chumbani kwa Paulina. Nilipofika nje ya mlango sikubisha, nikasukuma mlango kwa nguvu. Lago ni sasa ndo nini kushtuana tena ise? Alitoka nje Paulina huku akiwa anagomba, nikamvuta nje na kumsogeza ukutani. Nini? Alihamaki. Sikiliza Paulina. Sasa ni saa ngapi? Hii, yani hizi fujo zote ni kuuliza tu muda. Okay, usinitazame kwa hilo jicho lako basi. Ni saa 12 kasoro. Sawa, sasa sikia. Nina ombi moja kwako. Si unakumbuka vipengele vya kwenye mkataba wetu eti? Sasa hapa vinahusikaje? Paulina, unajua unanikera. Sawa basi nakumbuka. Sasa leo usiku naomba ubadilishe chumba cha kulala. Kwa nini? Dharura, na ni muhimu pia. Tunalala wote? Aliongea alafu akacheka. Stani Paulina. Nakubali, lakini mpaka uniambie kwa nini. Nitakwambia baada ya siku moja. Unataka utumie chumba changu hapa? Hapana. Sasa mimi nikalala wapi kule mwisho? Ikikufaa, we. Huko mbali peke yangu mimi siwezi. Usijali, mwoga siku zote kwake huenda kicheko, ila jasiri kwa huenda kilio. Una maana gani? Namaanisha lazima niwe jasiri kuweza kulinda familia yako ili idumu usoni mwako. Utailinda kama jasiri au mwoga? Kikija kicheko ama kilio baada ya siku moja utapata jibu. Nikamjibu kwa fumbo. Sawa. Nimekubali, ila hakikisha kwamba utakuwa karibu na mie, sawa? Usijali. Unaweza kwenda sasa hivi. Bado muda wa kulala hujafika. Nenda ukizoe chumba chako. Nawe? Alitikia Paulina shingo upande kisha kama ingia chumbani kwake akatoka na simu yake na kisha kama ondoka zake. Chumba ambacho nilikuwa nimekilenga kilikuwa kipo mbali sana na sehemu ambayo litafanyika tukio. Niliamini kwamba kumpeleka Paulina mbali na kumsalimisha maisha yake, japo hilo hakulijua yeye. Mara baada ya kuona Paulina amekubali, nikamwendea Sasha kumbembeleza naye pia aende chumba cha mbali kule. Kwa nini huko? Akauliza mara baada ya kumpatia maelezo mafupi. Tazungumza mengi tukiwa tuko mbali, si unajua kwamba wazazi hapa wanapita pita sana. Sasa wakitukuta hapa tuongee itakuwaje? Nikazidi kujaza tope ubongo wake mweupe wa msichana Sasha, msichana ambaye amezama katika fikra chanya kuhusu upendo hasi. Nimekuelewa. Wewe utakuja saa ngapi? Saa 3 hivi. Ila kwa muda huu tutangulia. Lo, mapema yote nikatangulia nini? Na kuomba. Nijisemesha huku nikiwa namtizama kwa macho legevu. Sawa. Nilimvuta akavutika. Akakubali. Alitoka kwenda kule chumbani akiamini kwamba nitamfuata kuzungumzia upendo. Laiti kama angelijua ajayo mbele, asingethubutu hata kuwaza upendo eti. Nilivuta pumzi ya moto.
Sikuamini kama ulimi wangu ungelikuwa ni silaha siku ile kumtoa mbu kwenye banda lake na kumlaza sehemu asiyoizoea. Ila ulimi ukawa ni upanga wa dhahabu, ukapanga mipango ambayo ilitimia vyema kabisa. Sasa yule anaondoka kwa anageuka na kunitazama akiachia tabasamu na mfano wa busu la pinki akiwa na busu na kulipulizia kwangu. Ama hakika alitazamia penzi kuliko kingine chochote kwa wakati ule. Maisha bana. Kumbuka kwa ananichukia sana wewe binti. Lakini sawa. Jicho la nyama likamsindikiza kwa jicho la toka. Kisha nikakunjua furaha na kuikunja haraka sana mara baada ya ubongo kurejeza kumbukiza yale maneno ya wale maadui. Ndita ikauvaa uso wangu. Ghafla nikawa nimehisi makasiriko nafsini mwangu. Nikatoka pale koridoni nikarudi zangu chumbani kwangu kusuka mpango mkakati wa kuhakikisha kwamba namsaidia Mr. James na Boss Lady. Fukuto si fukuto, fikra zikakandamiza furaha yangu katika shimo la wasiwasi na hofu. Jasho tele likanitoka, sikupata mpango mzuri wa kuweza kumtoa chumbani kwake Mr. James. Shit, saa mbili kasoro. Muda mrefu ulipita nikiwa nafikiria njia ya kumsaidia Mr. James na Boss Lady, lakini hakuna uhusiano ulikuwa unakaribia wala hata kunipa jibu la maswali yangu ambayo yalikuwa yamegandamana kichwani mwangu zaidi ya mafuriko tu ya maswali ambayo yalikuwa yanamiminika kichwani mwangu tu. Japo ushujaa siuhitaji, nikisema ushujaa pita mbali na mimi sipendi sifa, ila sifa zinanipenda mimi. Nahitaji kulikimbia jicho lako na kile ninapokuwa natokeza la nitazama. Mzee, malipo ya wema itakuwa ni sitaka kupata haki yangu. Ajilishi wako itakuwa ndio au hapana, ila lazima tu nivuje jasho kuhakikisha kwamba hili nalifanikisha. Adui mpende, si ndio? Na mimi nakupa ili penzi ni kufanya rafiki, ila urafiki wetu una waranti. Kama mkataba wangu kuipata haki yangu utakuwa ni kifo, nipo tayari nikaungana na wazazi wangu ili walione chozi na jasho langu mimi. Mimi ni Salim, mimi ni shujaa. Nijipiga kifua, maneno ya ujasiri yakawa yamenitoka kinywani mwangu, yakafungua machozi mengine mengi tu machoni. Yalinianguka machozi magumu ya huzuni, huku imani ikiwa inaniambia kwamba mimi ni mshindi tu, haijalishi kwamba vikingi vingapi nitakuwa nimekutana navyo njiani, ila imani yangu iliutakasa moyo wangu kwa unyonge na sauti ya moyo kunitaka niamini mimi ni mshindi. Ndio, mimi ni mshindi. Nilitoka chumbani haraka sana kuvielekea vyumba viwili vya wale mabinti. Kama ambavyo hisia zangu zilikuwa zinaniongoza ndivyo ambavyo iliweza kufasilika kwa matendo. Nilifunga mlango kwa nje kisha nikawa nimerudi chumbani kwangu. Nikashtukia mara baada ya kukutana ana kwa ana na boss lady. Hawa kina Paulina wako wapi? Aliuliza huku ananitazama machoni. Paulina sijui kwani chumbani kwake hayupo? Nilijibu kwa swali. Hawapo. Alijibu. Wote. Wote hawako. Alijibu tena. Labda. Usijali, najua hawatakuwa mbali. Alijibu boss lady huku ananipita na kuelekea zake chumbani kwake. Nilishusha pumzi kisha nikawa nimejiongoza mpaka chumbani kwangu. Nikasogea dirishani na kusimama hapo, jicho langu kama lada zikawa ziko sanjari na kioo chepesi kilichopenyeza mwanga kutokea nje. Ijapo siku ile nje nilikuwa naona vyema. Ghafla nikawa nimeshikwa na ghadhabu kisha nikaishinda hofu kwa kushusha pumzi iliyokuwa imebana kifua changu. Ili mara baada ya macho kuleta taarifa ya kile kinachoonekana mbele yangu. Getini palisikika vishindo vya mtu akiwa anagonga kwa muda. Mara baada ya ukimya mfupi akaonekanika mtu akifungua na kuingia ndani. Akaangaza huku na kule kisha akatoa ishara ya kuamuru watu hivi waingie ndani. Watu wapatao sita wakiwa na mavazi meusi, mikoti mirefu pamoja na vinyago vya uso wakawa wameingia huku wakiwa na bastola na wengine wawili wakiwa na bunduki nzito AK-47. Roho ilikuwa inataka kunitoka mbio mara baada ya kuwaona wakiwa wanakuja na kugawana maeneo, wengine wakiwa wanafuata mlango wa kuingilia ndani kwa kasi sana. Showtime. Lazima nihakikishe kaburi langu ndilo litakuwa ni la mwisho kabisa kufukiwa. Ila yenu kwanza, wapumbavu nyie. Nikajisemea huku nikiwa natoka dirishani tayari kwa ajili ya kwenda kuwakabili. Msikilizaji, ulikuwa ni usiku wa mapito magumu mithili ya udongo wa kichuguu katika maisha yangu. Usiku uliotengeneza alama kwenye maisha yangu, alama ambayo sitokuja kuisahau kamwe. Ile siku ndio siku ambayo ilinifanya niamini vita haichagui kiwanja, haina muda, rika wala jinsia. Ile siku ilifungua akili na kuyanyoosha mawazo potofu yaliyokuwa yamezama katika utazamaji wa filamu la kama star wa movie.
Ongelezani eti. Lakini haikuwa filamu ya Jackie Chan wala hata Rambo msituni. Mtutu wa bunduki ulikuwa ni halisia kabisa eti. Hatua za hofu ziliongoza mapigo ya moyo wangu kunipotosha mjinga mimi niingie katika wasiwasi, lakini ghafla ujasiri uingia katikati na kunitoa huko kizani. Ndio. Kama sikujiamini nikasimama kwa kiasi kile, nani angeweza kuniokoa katika maisha yao? Ilikuwa ni hatari sana kucheza na mdomo wa simba mwenye njaa kali. Sikuwa na budi kumuwinda ili hali ananiwinda. Nizidi kupalangana ili kuhakikisha kwamba nasalimisha mali ya Mr. James ikiwemo thamani na uhai wake, huku uhai wangu nikiuweka rehani. Sikujali. Zaidi moyo kaniambia kwamba chanda chema huvishwa pete mara baada ya ushindi. Hivyo kwa kila kanyago langu hatua za ushindi zilikuwa zinaniita. Kwa dakika si chini ya 45 tayari nilikuwa nimeshatuliza majambazi wapatao 6 na idadi yao nakumbuka walikuwa ni 10. Hivyo mara baada ya kumwangusha mmoja tena nikabakiza wanne ambao hao nilikuwa nawaona mlangoni wakihangaika kubomoa mlango kwa kupiga na kitako cha bunduki waingie ndani ya chumba cha Mr. James watekeleze azima yao. Sasa ni nafasi yangu kukamilisha hili zoezi. Nilijiambia nafsini mwangu, kwani niliamini kabisa bila Mungu sitoboi. Nikamwomba Mungu aniongoze, anijalie nimalize salama ule mtihani kama juha vile. Kumbe jaha. Nikarudi mpaka pale aliposimama wakibomoa mlango. Hakushtukia kama mie sio miongoni mwao. Pengine ile saa ilikuwa imewazuzua kila nilipokuwa nageuka kulia na kushoto kwangu sikuona yote ambayo alikuwa ananitilia shaka. Hebu sogea ujaribu. Mara baada ya kufika mbele alinipisha mmoja mtu ambaye alikuwa yuko pale mbele akiwa anabomoa mlango. Nikasogea mbele na kuanza kupiga huku nikiwa napiga hesabu zangu kichwani namna ya kuweza kukabiliana nalo lile genge. Una sita sita sana, hebu bomoa bwana. Ghafla kanishika mkono ambao ulikuwa unaelekea kugonga kitasa, nikageuka mwili mzima mzima na kumtizama. Hizi damu umetoa wapi? Lilizuka swali ambalo lilipelekea haraka sana wenzie washike vizuri bunduki zao, na muda huo mshale wa hatari ukawa umetekenya hisia zangu. Ghafla mapigo ya moyo yakaongezeka kasi kama gari nilikuwa nimekata breki bondeni. Nikaogopa, niliogopa mno msikilizaji. Jibu, akarejea kwa msisitizo. Wale wengine wakawa wamenielekezea silaha zao kwangu na kuuliza, damu hizi umetoa wapi? Alafu mbichi kabisa, umetoa wapi? Alizidi kukandamiza misumari. Moyo ulizidi kunidunda. Maswali mfululizo yalikuwa yananiandama muda mfupi ule yakazidi kuniondolea ujasiri wa kujibu. Mdomo ulikuwa unazidi kufadhaika, huku imani ikiniambia saa yangu ya kufa imefika, ni sali sala ya mwisho. Kwa mbali ile sura alikuwa ameniwekea ilikuwa imetisha namna hiyo ambavyo alikuwa ameshika bastola hakuonesha kutetereka hata kidogo, na alikuwa tayari kwa lolote lile. Hey, usikie ninachokuuliza. Akarejea kwa ukali sana, huku zaidi safari hii akiwa ananigusisha kabisa mdomo wa bastola kwenye kifua changu. Nitakueleza hizi damu nimezitoa wapi mkuu, nikajibu, huku akili mali ikifanya kazi kwa haraka zaidi kuchambua umbo waliokuwa wamesanifu wale wengine. Niliyashughulisha macho yangu kwa kasi ya kimbunga, huku akili pevu ikiwa inachambua mishiko ya zile silaha. Eleza, alafu mbona kama wewe sio miongoni mwetu, wewe nani? Akauliza kisha kadakia. Hebu vua kofia, vua. Hapo sasa nilihisi kuchanganyikiwa. Kama nitaivua kofia basi ilikuwa ni hatari zaidi kwangu, kwani ile miti ya bunduki ambayo ilikuwa imeelekea kwangu nisingeliweza kabisa kuiepuka. Je, nivue au nife? Hapana. Sio kinyonge kiasi hiki bana. Na kama kufa ni njia yangu siku ya leo basi nisife kwa namna hii. Niliwaza huku nikiwa napandisha mikono yangu taratibu kusudi kwamba nivue kinyago changu, lakini huo haukuwa mpango wangu. Taratibu wawili kati ya wanne walikuwa wamenizingira, mmoja bastola yake ikawa imenielekea mimi. Nilichora ramani kichwani mwangu namna ya kuweza kuliepuka lile balaa, na hapo ndipo nikazua balaa. Haraka sana kama nifyatua mikono yangu miwili na kudaka mkono ule wa jamaa mwenye bastola ambaye ilikuwa imenielekea, kisha kama mshale nikaipangua na kuipanga mikononi mwangu. Kama umeme nilikuwa migongoni mwake na bastola ilikuwa iko kichwani mwake. Nikapiga risasi moja juu, kisha nikawa nimepaza sauti. Shusheni silaha zenu chini kabla sijamwaga ubongo wake. Niliamuru, lakini hakuna aliyekuwa ametii zaidi ya wote wakaonekanika kunitazama tu hadi pale kiongozi wao alipoamuru washushe silaha chini zao. Sasa mtafuata kile nitakachokisema. Sogeni huku haraka sana. Niliwakusanya kwa pamoja watatu wakawa wametangulia mbele, kisha nikawa nimewaongoza kwa amri mpaka kwenye chumba kingine cha store na kuwafungia humo ndani. Kisha haraka na upesi sana nikazunguka nyumba nzima kuhakikisha kwamba hakuna jambazi mwingine alikuwa amesalia. Mara baada ya kuhakikisha usalama ni wa kutosha, nilivua yale mavazi na kusukuma uvunguni mwa kitanda kile ambacho hutumiwa na mashiku. Alafu nikarudi ndani na kumjulisha jambo kwa njia ya simu. Upesa aliingia ndani. Una uhakika? Ndio. Wewe nifungie kwa nje. Sawa. Pole. Hamna sehemu ulioumia?
Alihoji. Ndio. Pole kwa kazi ngumu mdogo wangu. Usijali, kama nilivyokuwa nimekueleza unatakiwa uelezee hivyo hivyo, sawa? Na hapo polisi wanakuja kunioja hapa. Kuna polisi wanakuja? Ndio. Nani kakwambia waite? Sio mimi. Nani sasa? Mr. James. Alipomaliza tu kulitaja jina la Mr. James kwa nje palisikika geti lilikuwa linapalamiwa haraka sana. Nikasimama kwa kuchungulia nje, niliona askari wakiwa wanaingia na kisha nikafunika pazia na kumrudia Mashiku. Wamefika sasa, we funga alafu wewe ndo utaelezea kwamba ulikuwa umefanya sawa. Poa, haina shida. Alijibu vile kisha kama ameondoka na kunifungia mlango kwa nje kama ambavyo tulikuwa tumepanga kabla. Nilisimama dirishani kuchungulia wale askari wakiingia, ama kwa hakika kwa jeshi hili kazi tunayo. Muda dakika kadhaa tu akaza umeme ndani ukasambaa. Dhahiri shahili nilikuwa nimepiga mstari, kwani nilijua kabisa mpango wetu tayari ulikuwa umeshatiki. Mashiku alikuwa amewasha umeme. Nilifurahi kidogo huku nikiwa namshukuru kwa mpango wake, na hapo wazo la kushika simu likanijia mara baada ya taarifa kutoka katika simu kwamba kuna taarifa ilikuwa imeingia. Nilisoma na kutazama, zikaingia taarifa za wateja wote ambao walikuwa wamenitafuta zikimiminika, zikiwemo na meseji nyingi sana za lawama kutoka kwa wale madada. Sikujutia kufanya vile, kwani usalama ni juu yao, potelea mbali lawama na maamuzi ambayo wataweza kunichukulia. Niliona shega tu. Paulina, uko poa? Nikamtumia ujumbe Paulina. Ndio, sijui wewe. Uko salama kipenzi? Haikupita dakika moja tangu nimtumie ujumbe Paulina, haraka mno yalirejea majibu. Ndio, niko poa, hofu yangu ni juu yako. Niko poa kiasi. Sijui maana hii milipuko ya risasi imenitia dosari. Umedhurika? Hapana, pole. Namwazia baba na mama yangu tu. Bila shaka watakuwa salama. Upo wapi? Nilimuuliza. Nipo huku ndani alafu ukanifungia kwa nje? Hapana, mimi mwenyewe mpaka sasa hivi nimefungiwa kwa nje na sijui nani ambaye kafanya mchezo. Nilimjibu kisha nikawa nimetulia kungoja majibu yake. Kukawa kimya dakika kama hivi, mara ujumbe mfupi ukaingia. Naogopa Ragoni, kuna mtu anatekenya kitasa changu huku. Ilitoka kwa Paulina. Sikuwa na shaka kwani dhahiri shahili nilikuwa nimetambua kwamba alikuwa ni Mashiku. Kaka tayari nimewaeleza ndo nimeanza kazi. Ilinipa shida kuweza kuielewa meseji yake Mashiku, pengine alikuwa amejibu katika kuandika. Hata hivyo haikuzuru, nilikuwa nimeelewa vibaya kabisa. Nikasubiri mchezo uende kama ambavyo tulipanga. Ndiyo, saa moja lilitosha kabisa kuweza kunifuta tongotongo zangu, kwani mlangoni pangu palifunguliwa na huku familia nzima ikinitolea macho. Paulina hakuficha hisia zake, yeye ndiye alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kunipokea kwa kumbato zito bila taibu mbele ya wazazi. Uko salama Ragon? Alihoji huku akiwa anabanduka kifuani kwangu na kunikagua mwilini. Ya, niko poa. Nikamjibu kiufupi huku nikisogea mbele ya wazazi. Baba, mama, mko salama nyote? Nikawauliza. Ndio, sie tuko salama, pole sana mwanangu, aliitikia mama. Asante mama, nilijibu huku macho yangu yakitazamana na Mashiku na huku nikiwa namtingishia kichwa, naye akamejibu kwa kichwa, mission imekamilika. Mashiku, hao watu umesema kwamba umewafungia wapi? Hebu tupeleke, alisema baba, kisha tukageuka na kumfuata Mashiku. Mashiku alicheza nafasi yake vyema kabisa, yani alitongoza kana kwamba yeye ndiye alikuwa amehusika, na sijui alikuwa ametumia mbinu gani kuweza kuwatuliza askari kiasi walimtii bila shaka yote ile. Tulitembea huku mimi na Paulina tukiwa ni watu wa ukingo, na tena Paulina akiwa amenishika mkono hata tulipokuwa tumefika. Askari wawili walituomba tukae nyuma kwa hatua kadhaa, huku mkuu wa operation yeye akitangulia na kufungua mlango. Wale jamaa waliweka kizuizini, kisha pingu na kisha silaha zao zikachukuliwa kama ushahidi. Operation iliyokuwa imeongozwa na askari yule mwerevu ilikamilika, huku vyumba vyote na silaha zote zikiwa ziko kizuizini chini ya uangalizi wa jeshi la polisi. Muda mfupi baadaye. Pole sana Mr. James kwa aliyojitokeza, tunashukuru kwamba haujadhurika. Nashukuru sana kamanda, umefika. Usinishukuru mimi, mshukuru mlinzi wako, inaonekana kwamba ni mahili sana. Da, hata siamini kwa kweli kwa hili ambalo alilofanya na umri wake ni vitu viwili tofauti kabisa. Ni kweli, sema katika hili sitashirikisha dola moja kwa moja, maana kama tutashirikisha unajua wazi kabisa tutaumia. Sasa hawa ni ruhusu niwapoteze tu hata kituoni wasifike. Aziuse, natumai kauli yako ina maana kubwa sana, alijibu. Sawa, nitakuachia askari mmoja hapa akuzidishie ulinzi usiku wa leo. Walisemezana kisha askari yule akawa ameondoka. Unaweza kufanya yote peke yako. Tukiwa sebuleni tukijadili yaliyokuwa yametokea, hamna mtu ambaye alikuwa ameshuku zaidi. Mashiku walimpamba kwa sifa nyingi na nyinginezo bila kujua kwamba alikuwa wanampaka mafuta kwa mgongo wa chupa.
Alikuwa ni mtu wa kucheka tu kila alipokuwa anasifiwa Mashiku. Aligeuka na kunitazama kama hakupenda zile sifa ziende kwake mara kwa mara. Alikuwa anababaika tu kujibu maswali kwa unyofu, kwani hamna lolote ambalo alikuwa analijua zaidi. Alikuwa ametumia uongo tu mwingi kuweza kuelezea. Kuna wakati nafsi yake ni kama vile ilikuwa inatamani kumwaga mchele pale pale kwenye kuku wengi, ila jicho langu lilikuwa makini sana kumkumbusha miadi yetu. Sio rahisi mama. Wale jamaa walijipanga sana, na hata ukiangalia silaha zao ni silaha nzito sana za kivita. Yaani hizi ni silaha ambazo zinatumika na majeshi ya huko ya Al-Shabaab, huko IS na mengineyo. Lakini jamaa si silaha hizi wamezitoa wapi? Si wanamiliki wao. Haikuwa rahisi kwa kweli, kama sio Mungu tu kumtuma malaika mlinzi kwenye hii nyumba, sote hapa tulikuwa tunakufa. Alijibu Mashiku. Da, alafu na akili sana, ndo ukaona kwamba utufungie nje au vipi? Alihoji Sasha. Sasa kwa nini? Ulitaka kwamba tungewezaje sisi kuweza kujihami tukiwa tuko ndani, au ulikuwa unataka tufe? Akadakia Sasha. Alipata kigugumizi kuelezea Mashiku yale macho makali aliyokuwa ametizamwa na Sasha alimtia wenge. Sasha, hebu uwe na shukrani basi. Yaani ndo unataka uanze utuaminishe kwamba leo fadhili za punda ni mateke, sio? Yaani wewe umenusuliwa na kifo alafu bado tunaanza kutia lawama kakosea nini sasa? Wewe ni kiasi gani katuokoa? Mwaigo Mashiku, hongera sana kwa kazi nzuri ambayo umeifanya. Hakika najiona kwamba nina shujaa kwenye nyumba yangu, sifa kubwa zikuendee kwa kuyaokoa maisha yangu. Hakika unaonesha thamani ya pesa ambayo tulikuwa tumekuajiri hapa. Achana na Sasha, yeye hajui kabisa kusema asante, yeye muda wote ni kulaumu tu. Aliingilia mzozo mama. Mimi pia nakushukuru sana anko. Umetuonyesha ukomavu wako, yani hapa ndo pale tunaamini kwamba ule msemo usemao usimuone nyani kazeeka ujue kakwepa mishale mingi sana. Kumbe sio mishale tu, hata risasi pia. Alisema Paulina, sote tukawa tumeangua kicheko. Jamani, asante pia. Mimi naweza kusema namshukuru Lagoni kwa kuniambia mapema. Maana bila yeye nisingeweza kujua chochote kile. Huu mpango wa uvamizi Lagoni alikuwa anajua mapema sana. Akanitonya nikawa nimepata muda wa kuweza kujipanga na kulisolve hili. Hivyo msinivishe kilemba cha ukoka ili hali yule anayestahili sifa tunaye hapa. Alijibu Mashiku. Kweli mama kadakia. Ndio mama. Tunamshukuru pia kwa kukuambia mapema. Mama alisema kiufupi huku akiruhusu tabasamu mwanana liutawale uso wake. Hongera sana Mashiku, hongera tena kwa ukomavu wako, lakini na kulaumu kwa nini hukulijulisha mapema tukajipanga. Punde tukiwa tunazungumza naye Mr. James alikuwa ameketi pale huku akizungumza na kuelekeza lawama kwa Mashiku. Bosi wangu ashakumsima matusi. Ni kweli, lakini huu ulikuwa ni mpango wa kukulinda bosi wangu. Kama ningelikwambia usiku wa leo panafanyika uvamizi, sijui kama ungelikuwa kwenye hali gani. So niliona kwamba nivalie tu njuga mwenyewe, nilimezee tu kifuani huku nikiamini kabisa katika mitego yangu atanasa tu. Na ndio maana nikawa nimemtumia Lago ni kuweza kuwahamisha dada zake kuwapeleka kule mbali kabisa ili wasizurike. Pia nikatumia mbinu ya kuweza kuwafungia kwa nje ili atakayekuwa ndani asiweze kutoka nje, na atakayekuwa nje ni ngumu kwa kuweza kuingia ndani. Kwa njia hiyo nikawa nimefanikiwa walau hata kwa 90% hivi mzee wangu. Niwie sana radhi. Alielezea Mashiku kitaalamu kabisa kiasi moyo wangu ulipiga makofi. Mimi nimekupenda mno Mashiku, yani huu usiku wa leo umeweka historia kwenye moyo wangu, sitakusahau. Kuyanusuru maisha yangu mimi, we, ili ni kubwa sana ise. Moyo wangu ulikuwa unataka kupasuka kwa pressure nilipokuwa nasikia milipuko ya risasi. Puf puf. Ase, mara mlangoni kiki. Lakini mwisho wa siku najiona kwamba niko sawa sana. Sina hata doa. Nashukuru sana bwana we. Mama alizidi kumimina sifa kibao kwa Mashiku. Hongera sana bro. Hongera mno, hakika siku ya leo umeonesha utofauti kati ya mbingu na ardhi. Nuru na kiza, japo ni jiwe gizani, ila wewe umeliona na kulidaka vyema kabisa na kisha kulirejesha kwa yule aliyekuwa amelitupa. Hicho ni kipawa kikubwa sana. Ujasiri na umahiri watu wenye silaha kali sana kama zile umewadhibiti. Hakika wewe ni shujaa bro. Nashukuru umeyalinda maisha yetu na umetuweka salama sote. Bana we, nilimpachikia fumbo. Na wewe pia unaweza kuwa kama mimi au zaidi ya mimi, japo najua wazi uwezo wako ni mdogo sana kunishinda mimi. Shukrani zituendee sote tuliokuwa tumeshiriki usalama wa nyumba hii, ikiwemo malaika wa ulinzi aliyetulinda usiku wa leo. Kama si Mungu kumleta, pengine stori magazetini ingelikuwa ni hii hapa, ila kwa ubongo wenye uelevu umepevuka zaidi ya mtu mzima. Umri ni idadi kubwa sana au ndogo ya namba tu, ila maarifa hayachaguilika. Elevuka, mimi sio level yako.
Alimaliza kwa kauli ya utata sana, kauli iliyokuwa imesimamisha bunge, kauli iliyokituliza kikao, wote wakawa wamemtolea macho. Peke yangu tu nilikuwa nimemuelewa namna ambavyo ile maneno yalikuwa ameyapindisha pindisha kushoto kulia, kulia kushoto. Hakuna aliyemuelewa zaidi yangu mimi. Nimeelevuka kaka, lakini mimi sio saizi yako. Wakacheka bila kujua kwamba matumizi ya mafumbo tulikuwa tumeyatumia. Baba na mama, samani kama nitakuwa nimeingilia maamuzi yenu, ila naombeni nishauri kitu. Mashiku kwa ile alilofanya leo haina budi baba au mama hapo muongeze hata mshahara. Nilisema. Excellent. Yani kama ilikuwa akilini mwangu, yani na mimi nilikuwa nawaza hilo hilo, akadakia mama. Namuunga mkono Dragon baba. Yani huu ujasiri haulipi kwa pesa tu. Kafanya kitu kikubwa mno Mashiku. Nitafikiria hilo kesho, nitatoa majibu. Alijibu Mr. James, na kisha nikawa akatimkia zake chumbani kwake, na punde mama akatuaga naye akatuacha wanne pale sebleni. Mimi hamu ya usingizi sina na nitakaa hapa na Dragon, alisema Paulina huku akijilaza kichwa chake akilaza mapajani mwangu. Alinyosha na miguu yake kabisa. Tutabanana hapa hapa, alisema Sasha, kisha kama amehamia kochi ambalo nilikuwa nimekaa kaketi pembeni mwangu na kuegemesha kichwa chake begani mwangu mimi. Usiku wa siku ile ise ulitupa utulivu. Mungu alitujalia kukakucha salama salimini mpaka kuna pambazuka, kila mmoja alikuwa yuko chumbani kwake. Kama kawaida sikulaza damu. Kulipokucha alfajiri tayari nitumikie kazi yangu vyema, nikasafisha damu sakafuni na kupanga baadhi ya vitu vizuri. Nikiwa nasafisha koridoni, alikuja Sasha akanisaidia katika usafi wa vyombo na mazingira ya nje. Nilimwacha Sasha akiwa anachemsha chai huku mie nikiwa natoka nje na kumwangalia na kumwagilia maua. Wakati namwagilia maua alikuja Mashiku. Jana umenipa wakati mgumu sana Dragon, alisema Mashiku. Nikafunga bomba na kuelekeza macho yangu kwake, kisha sauti ikamfuata. Kwa nini? Kwa nini? Ina maana yale maswali hukuyaona? Si askari si familia, wana maswali magumu kama nini? Akikubwa ni usalama tu, tumeshapata tulichokuwa tumekipanga. Kimeenda vyema. Ondoa shaka, kula shavu hilo. Nikamjibu nikifungulia bomba na kuendelea kumwagilia maua. Hapana, mpaka sasa hivi najihisi aibu sana kuvikwa kilemba cha ukoka. Kazi sijafanya mie, sifa ziniendee mie, hapana bwana, hii si sawa kabisa. Sikiliza Mashiku, mimi ndo nataka iwe hivyo. Nadhani kwamba tangu nije hapa sikuwahi kabisa kuona ukipewa heshima kama binadamu. Ulikuwa unakuchukulia poa sana. Angalia chakula ulichokuwa unakula, yani wao mpaka washibe ndo wewe ule. Mshahara wako mdogo sana. Inawezekana ulipo 70,000 tu kwa hali ya sasa hivi Mashiku. Hii nyumba kubwa sana, unakesha nje, unalala tu nje usiku. Hatari bado unalipwa pesa kidogo. Angalau Mungu kakuletea tu ili iwe ni njia wewe kuweza kupanda thamani na kujikwamua pia walau hata kidogo. Nadhani kwamba kuanzia jana thamani yako umeiona. Nilimjibu, lakini sijafanya chochote kile mimi. Sijapigania hata kimoja. Hiyo ni jasho lako wewe, unatakiwa kuweza heshima hiyo upewe wewe mdogo wangu, wala sio mimi. Hapana, hapana, hapana. Kama hizo sifa ningezitaka nisingezikataa. Lakini nini haki yako? Nipigania kupata kazi na nimekupigania upate salari. Huna baya bwana, sina baya. Pokea hilo kwa mikono yako miwili. Nikamjibu maskini wa Mungu Mashiku, chozi likamwanguka. Maneno yangu yalimfanya ashindwe kabisa kuvumilia, lilia akishukuru kwa wingi sana. Mungu akujazie kijana. Mungu aifungue milango ya riziki yako. Mungu akuepushe na mabalaa bwana mdogo. Umekuwa ni tunu sana, umekuwa ni faraja kwenye maisha yangu. Natamani hata nikupe jina zuri, lakini nitakuwa namkosea heshima Mungu. Wewe ni malaika mlinzi uliokuwa umetumwa na Mwenyezi Mungu kuleta amani na kudumisha ulinzi kwenye nyumba hii. Mungu akulinde Dragon, Mungu akutunze. Aliongea kwa uchungu mkubwa sana Mashiku. Nilimuinua shinjani na kumfuta machozi kisha nikamwambia, maisha ni ngazi bro. Kuna ambao wanapanda, wengine washapanda na wengine wanashuka baada ya kupanda. So ishi humo. Usikariri maisha. Maisha ya leo sio ya kesho. Hatuwezi kabisa kuifunua kesho kwa sababu hatuna yakini nayo, ila tunapaswa kabisa kuamini kesho yetu haitakuwa sawa na leo. Hilo tu. Nilimjibu kisha akafuta machozi akanikumbatia na kusema, kwa msaada wote ule utakao unahitaji usite kuniambia. Mwanzo nilikukosea sana moyoni mwangu kwa kuzania vibaya, na nilikuwa na ilani sana ile saa ambayo nilikuwa na ukatalia kwamba hamna kazi. Kumbe sikujua nafukuza heri kwenye maisha yangu mimi. Iliyopita si ndwele, tugange yajayo mzee. Nilimkatiza. Tulipiga stori za hapa na pale na baadaye tukaitiwa chai. Palifana mezani ya vitafunwa lukuki vilikuwepo, tulikula supu na madikodiko mengine ambayo Sasha alikuwa ametuandalia. Kwa mara ya kwanza, kwa mujibu wa maelezo yake, ni ile ndio ilikuwa siku yake ya kwanza kula na familia, tena vyakula vitamu kama vile.
Sifa hazikuacha kumwendea mama, alimpenda sana Mashiku, kadhalika baba. Asubuhi aliamka na furaha mno. Asema Mashiku, ile ishu yako ya usiku nimejadili na nimepitisha kuanzia leo na kuendelea, na yasema haya mbele ya watu wote hapa wasikie kutoka kwenye kile kiwango cha 70. Nitakulipa 300,000 pia. Hii hapa nakupa kama asante. Asante tu, itapanda kila itwayo leo. Baba alimpasia burungutu la pesa Mashiku kisha akasema, kuna siku niliambia binti yako anaenda form 1 na hauna pesa sio? Nikakuahidi mambo yakiwa sawa nitakusaidia. Sasa nitagharamia kila kitu asome, na hii hapa ni 500,000 itakusaidia kwenye matumizi mengine. Alisema Mr. James huku akiwa anamkabidhi pesa hizo Mashiku. Mashiku alishukuru sana. Alishuka mpaka gotini maskini. Mr. James alimuinua na kumkumbatia kisha akamtoa shaka. Hizo ni za Mr. James, bado mimi sijakupa zangu, acha basi nikirudi nitajua nini nitakupa shilingi ngapi. Alisema mama. Nashukuruni sana jamani, alisema kwa furaha Mashiku kwa ananitazama mie. Nilimtoa shaka kumtingishia kichwa. Tukiwa tunapata chai, baba alikuwa amepigiwa simu akapokea na kutoka pembeni kuongea nayo. Mpo nje? Sawa, nakuja. Hakuchukua muda mrefu kuwasiliana kisha akarejea mezani na kusema, Mashiku, wageni wamefika, nenda kawafungulie. Nilipuka kwa mshtuko sana kwani taarifa za ugeni nilikuwa nayo kabla. Nikamgeukia Paulina, macho yetu yakakutana. Ni akina nani? Mama kauliza wakati Mashiku akiwa tayari anatoka nje upesi sana. Ni Dennis na babake. Hey, mbona mapema hivi? Si walisema kwamba wanakuja saa 7? Ha, umesahau kwamba watunzaji hadi hao watakwambia saa 1 watakuja saa 10. Wakisema saa 10 watakuja saa 1, wazoe tu. Paulina akajiandaa yuje. Alisema Mr. James na kumtazama Paulina. Tayari muda huo Mashiku alikuwa ameshakwisha kutoka nje. Mimi niko sawa baba, alijibu Paulina, ijapokuwa alikuwa amevaa nguo ya kulalia. Kwa hivyo utaongea na wageni ukiwa na hizo nguo zako za kulalia sio? Kwani zina ubaya gani baba? Alijibu kiufupi. Hivi Paulina, maana kwamba hujui kwamba wamekuja kwa dhumuni gani? Haidhuru baba, mimi niko sawa tu, alijibu tena. Wewe Paulina, unapata pia ujasiri wa kuweza kubishana babako? Hebu nenda kabadilishe hizo nguo bana. Ah, alisema mamake. Bado Paulina alikuwa anazidi kukaa tu. Paulina, wasituza wazazi wako, wanaokuja ni wageni, utawazalisha wazazi wako bure. Niliingilia kati. Paulina alinigeukia na kunitazama kisha akawa ameamka huku akiwa anadodoma. Wewe tulia, mimi siolewi na Dennis ngo, kama mbwai na iwe mbwai tusiolewi. Aliondoka akiwa anadodoma. Umemsikia anachokisema? Ah, hizo ni hasira tu. Mimi nadhani kwamba ugeni huko hapa hamna kitakachoharibika. Ameshanitia wasiwasi tusije tukajisiliba tu matope mimangu. Una wasiwasi? Wewe hujamsikia alivyokuwa na koroma siolewi ngo? Sijui nini nini. Kuna mtu hapa? Hebu nenda kaongea naye kabla gari hajatia nanga hapa. Alisema Mr. James mkewe akawa ameamka na kuelekea chumbani alipokuwa ameelekea Paulina. Wakati huo huo nje ugeni ulikuwa unaingia. Unaambiwa kivumbi msikilizaji, Dennis hatoki bila mke. Lagoni kashaingia ubia na Paulina kwamba wafunge ndoa ya siri kuvunja hii ndoa. Na kama alivyokuwa amejionesha hajaficha makucha hayo, tayari kuolewa na Dennis Kubanza hayuko tayari. Nadhani kwamba ni kitakachojiri msikilizaji. Endelea kubaki na mimi, bado tuko ndani ya sehemu hii hapa. Sehemu ya 6 ya simulizi yetu nzuri na kwenda kwa jina la Kisasi ni Haki Yangu. Mlango ulifunga taratibu, aliyekuwa ametangulia mbele alikuwa ni Mashiku akiwaongoza watu watatu ndani. Mmoja kati yao, japokuwa sikujulishwa muda ule, ila hisia zangu zikamtambua kwa sifa zake. Alikuwa ni kijana mweusi mwenye nyama kiasi na kifuani alikuwa amejazia hivi, amenyoa upaa na huku akiwa ameachia tabasamu usoni mwake. Huyo ndo Dennis Kubanza sio? Niliyatamka hayo nikiwa na amka kitini na kusimama wima, huku tayari muda huo hofu ilikuwa imepanda kuiona sura ya Dennis Kubanza. Oh, mzee Kubanza wa Kubanza, karibuni. Mr. James alimlaki na kumkaribisha mzee Kubanza aliyekuwa ameongozana na mtoto wake Dennis Kubanza pamoja na mzee mwingine wa makamo. Asante sana Mr. James, pole sana naona tumekushtukiza eh. Alijibu mzee Kubanza mara baada ya salamu fupi iliyoambatana na ukaribisho mfupi. Au sijali, ondoa shaka kabisa, hapa ni nyumbani. Waweza kuja muda wote unaokuhitaji. Alisema kwa akiwa anaongoza waende pale sehemu ya kulia kama ambavyo hufanya hapo wageni. Jicho langu likawa limezidi kumjadili Dennis Kubanza. Moyo ulikuwa unazidi kukosa kile ambacho alichokuwa anakisema Paulina. Sikuona ubaya wote kwake. Niliona ni kijana mwenye sifa ya utajiri, kijana mwenye sifa ya kumpata mtoto wa tajiri James. Kwa haya mafunzo, uzuri wa mwili wake Kakatia, kachomekea, kapendeza, mzuri wa sura pia. Nini ambacho kinamfanya Paulina asimpende? Mbona kama vile ngekewa tu sasa jamani. Kusema ukweli, kila nilipokuwa napeleka mawazo yangu mbele na kurudisha nyuma haraka sana nilikuwa najikosoa tu vilivyo. Sikuwa na sifa hata moja ambayo ilikuwa inaingia kwake Dennis Kubanza. Habari, nikashtukia salamu na mkono ukiwa uko mbele yangu. Salama kwema, nikamjibu pasipo kumpatia mkono. Yep, alijibu kisha kama amempasia salamu Sasha. Za siku nzuri tu za huko kwenu, alijibu Sasha mara baada ya kuitikia salamu ya Dennis Kubanza. Kwema, yuko wapi? Kabla hajaendelea kama dakia Sasha. Nani? Love Bites? Yep. Yupo huko, alijibu Sasha huko akiwa anasontea kwa kichwa. Ya Dennis, hebu njoo huku. Babake alimuita na kumwelekeza Dennis wapi anatakiwa kwenda kuketi. Dennis aliacha mkono wa Sasha na kwenda kule chemba, na huku Mr. James akiwa anarudia kuniomba mimi nikawaandalie wageni chakula. Fanya haraka. Ananiambia kisha kumkiwa Sasha na kusema, Sasha, hebu uenda kamwambia mama yako kule wawai wageni wako hapa. Alisema vile kisha kaondoka mara baada ya kutoa maelekezo mafupi. Nikamgeuzia Sasha na kumtazama usoni kabla sijasema jambo kama dakia. Ni bora uchague mmoja Ragoni. Paulina anaolewa na Dennis alafu wewe unioe mimi. That it. Alisema vile. Unadhani hilo linawezekana Sasha? Why not? Sasa kama itu unaweza kuzuia ili lisifanyike. Jambo usilojua ni sana usiku wa giza. Nilimcheka kwa dharau sana kwa neno asemalo hakuwa na uhakika nalo. Shujaa asiyeimbwa au vipi? Nadhani kwamba utamaliza misemo ila kwa ili Paulina sio wako tena. Alijibu Sasha kwa maudhi kisha kama ameondoka akinengua kiuno kwa dharau. Nilisonya kisha nikageuka na kukusanya vyombo pale mezani na kisha nikawa nimejiandaa kwenda kuwatengea. Yaonekana wazi Paulina hayuko tayari kabisa kuona Dennis, na nilipokuwa nimemtazama Dennis namuona kabisa ni kama vile ana upendo wa kweli kwa Paulina. Nimwokoe Paulina au nimharibie Dennis? Lakini kwa nini ukatishe upendo wao? Kwa nini na ikiwa sijui sababu ya Paulina kukataa kuolewa naye? Hivi ile sababu ndio ifanye kabisa ashindwe kuolewa kweli? Niliyawaza hayo nikiwa niko jikoni nikiandaa vyakula ili niwapelekee pale mezani. Mwanangu Paulina, hujui ni kwa kiasi gani ambavyo unakwenda kutuheshimisha. Hebu fanya hivyo mwanangu. Upande ule mama Paulina alikuwa anajaribu kumshawishi binti avae upesi aende sebuleni kusikiliza ujio wa ule ugeni. Si kwamba Paulina hakujua dhumuni lao, la hasha. Alijua fika ila hakutaka kabisa kuwa karibu nao. Mnanishangaza mama, hivi kwa nini mnielewi? Kwa nini msiache nichague ninayempenda? Kwa nini mama mnataka mnitupe mimi? Kukutupa wapi? Iko hivi mama. Hata iwaje mimi siolewi na Dennis. Basi. Paulina alinga kama mama yake. Ndio mama, siolewi na Dennis mimi. Hujui maana. Haidhuru. Haitabadilisha msimamo wangu. Mimi ni binti yenu, mnipe uhuru basi na mimi kuweza kuchagua chaguo langu. Simpendi Dennis, kwa nini mnakuwa mnalazimisha kufunga naye ndoa? Kama vipi basi simfungishe sasa? Paulina, ndio mama, narejea kauli yangu, siolewi na Dennis. Alikaripia Paulina na maneno yake akamfanya mama yake akose nguvu ya kuzungumza. Alikula buyu akiwa amekumbatia tama, kisha kama jikusanya na kuinuka pale kitandani na kusema, kwa hiyo haya maneno nikamwambia babako? Aliuliza. Sitabadili msimamo wangu mama, alijibu kwa msisitizo. Paulina alionyesha msimamo wake, hayuko radhi kabisa kuoleka kwenye familia ya Kubanza. Mama aligeuza uso wake na kumtazama Paulina, lakini Paulina aliona vyema kumuua nyani asimtazame usoni. Hakumtazama mama yake walau kwa sekunde moja. Alitazama kando hadi mama yake alipokuwa ametoka. Lakini dada, Sasha, naomba niache, naomba niache, sitaki kusikia lolote lile, alijibu. Sasha akaamka na kutoka zake nje. Upande mwingine wa simulizi, tunashukuru wewe sasa unaweza kuendelea na mambo yako. Mara baada ya maandalizi, Mr. James alikuwa amenitaka mimi niwapishe ili waendelee na mazungumzo yao. Mie macho yangu yalikuwa kwa Dennis wakati wote. Sawa bosi, nilijibu na kuwapisha pale mezani. Nikiwa natoka nilikuwa nimepishana mama akiwa katika sura ya majonzi, nikashtuka sana. Nikamshika mkono na kumtoa kando kabla hajafika kule mezani. Vipi mama, mbona unaonekana uko sawa? Paulina amesemaje au kakataa? Nikamtupia maswali mfululizo kwani nilikuwa na shauku ya kutaka kujua kilichojiri chumbani. Labda jaribu kumwambia wewe, maana naona kwamba walau anakutii. Nimejaribu kuweza kumueleza amekataa kabisa katakata. Akajibu mama akiwa katika sura ya simanzi. Kakataa? Nilisahili kana kwamba nilikuwa sijasikia alichokuwa nakizungumza. Alafu leo ndo siku. Kabla hajaendelea nilikatisha kauli yake na kumwambia, sawa, fanya hivyo, nenda kawaambie kwamba anakuja. Umemwacha anajiandaa. Mimi nikajaribu kuzungumza naye. Nikamtoa shaka mama, kisha nikawa nimemwomba aende kuketi kwa amani.
Alipotoka tu nami nikawa nimeshusha pumzi, kisha nikawa hatua mosi hatua pili mpaka chumbani kwa Paulina. Nilifika nje ya chumba chake na kubisha mlango. Ghafla ikatoka sauti kubwa, Paulina akifoka pasipo kujua aliyekuwepo nyuma ya mlango. Jamani, hivi nawaambiaje? Sitaki, nishasema sitaki jamani, msilazimishe, mbona mnisikii? Ilikuwa ni sauti ya Paulina. Nibaki kimya cha muda kisha mwenyewe nikakitengua kwa kujibu, Paulina, ni mimi hapa Ragoni. Hebu naomba funga mlango tafadhali. Nilijibu Ragoni. Ilisikika sauti yake ikihoji kwa hamaki na shauku. Ndiyo, nijibu vile kisha nikatulia. Haikuchukua muda mlango ulifunguliwa. Niliingia ndani huku Paulina akiwa anajitupia kitandani. Hapakuwa na mwenye usemi, ingali mie ndo ambaye nilikuwa nimemfuata. Ila mdudu ukimya alifumba vinywa vyetu isipokuwa macho pekee ndio ambayo alikuwa anatazamana. Lagoni, hivi naye pia unafiki? Baada ya ukimya mfupi usiokuwa na kishindo, Paulina akawa ametandua kwa swali. Nilishusha pumzi kidogo alafu nikawa nimemsogelea na kumshika viganja vyake, macho yangu yakiwa yananasa machoni mwake, kisha nikajibu. Wengi wanatamani ila hawapati nafasi kama hii. Wengi wanaota ila hawafikii hatua kama hii. Wengine wanachezewa hisia zao tu kwa ulaghai wa ndoa. Hao wanaishia kwenye maumivu tena kusema kwamba wanaume wote sawa. Nadhani unaona tofauti kati ya upendo na mapenzi. Dennis anakuonesha upendo na sio mapenzi. Kathubutu kuja ili tu akamilishe jambo lenu ili ndoa itimie. Fikiria kama utakubali kuolewa, wazazi wako wataziweka wapi sura zao? Ragoni, haya maneno unayasema kutoka moyoni mwako au unayatamka tu kutoka kinywani mwako? Hivi na maana yote nayo kuonyesha uthamini kabisa hisia zangu? Au unajua na kuenjoy? Unajua nafanya masiareti? Ragoni, kwani hauoni machozi ya kinoni mwagika kwa sababu ya upendo wako? Huoni? Basi kama huoni, sikiliza mapigo ya moyo wangu yanavyodunda juu yako, juu ya upendo wako. Ragoni, nimekupokea kwa mikono miwili ndani ya moyo wangu na kuruhusu pita, ishi sehemu yote ndani ya moyo wangu. Nifanye nini ili ujue kama nakupenda? Nivue nguo, tufanye mapenzi, nitangaze hadharani, au nifanye nini ujue kama nakupenda? Ragoni, I swear to God, nakupenda kwa dhati kabisa, kukuacha sitaki. Kama ni goti la pete nitalipiga kwako, na siko tayari kabisa kumpigia goti Dennis. Nakupenda Ragoni. Haijalishi sentensi ngapi ambazo nitakuwa nimezisema, maneno mangapi nitakuwa nimetamka, hayana thamani kama halitokuwepo neno nakupenda Ragoni. Nakupenda, nakupenda, nakupenda. Machozi yalivuna chumvi nyingi sana mwilini mwake. Hisia zilibadilisha rangi macho yake. Weupe wa rangi ukafubaishwa na kilio cha kwikwi cha binti yule. Pua zake zilikuwa zimeshindwa kuhimili maumivu yatokanayo kwenye kiwanda cha moyo wake. Ingine maneno yake hayakuwa kisu wala upanga, lakini yaliuchana chana moyo wangu vipande vipande. Niliumia. Nilijikuta nikiwa namsindikiza katika dimbwi la simanzi. Machozi yalinilenga, ya kuishia tu kunilenga jamani. Kadri panavyokuwa nazidi kulia na kupaza sauti ya maumivu, nami ndivyo nilikuwa nazidi kubeba msalaba wake. Nilimvuta na kumkumbatia kwa nguvu sana, huku nikimliwaza kwa kumpiga piga taratibu mgongoni. Akiwa kifuani, Paulina hakukoma kusema neno. Nakupenda Dragon, nakupenda. Sipo tayari kabisa kuonana na Dennis, tafadhali Dragon, naomba basi nisaidie. Alizidi kunitia simanzi Paulina. Hisia majonzi, macho yakafunikwa na machozi usoni, uso teke teke, hali si hali usoni mwangu. Si mimi si yeye, si kwa kusikia wala kuona. Ningelifanyaje mimi? Kama ni jumba bovu tayari limeshaniangukia. Kumbato langu likazidi kumwadaa, simanzi lake likazidi kuniumiza. Kinywa changu kikajaribu kuweza kulipoza simanzi lile, lakini hola, jitihada zake hazikuzaa matunda. Dragon, haijalishi kiasi gani cha hatari ambacho kinakaribia penzi langu kwako. Haijalishi maisha gani ambayo tutaishi mimi na wewe. Haijalishi vikwazo vingapi tutavipitia. Ninachohitaji kutoka kwako ni upendo wako tu. Ninachohitaji kutoka kwako ni nitunzie tu furaha yangu, ndio. Mimi kwako ni dhaifu, lakini usiutumie udhaifu wangu kama fimbo ya kunichapia. Usiutumie udhaifu wangu kama sehemu ya kunikomoa tafadhali Dragon. Sema neno moja tu kama unanipenda. Sema neno moja tu kama unanipenda Dragon. Alisema Paulina. Dragon, nakupenda. Aliongea kwa analia. Nakupenda pia. Sikuanza kulitamka, sikuzani kama eti nitalisema, ila kinywa kikakosa stara. Nikajikuta nikiwa natamka muda ambao mlango nao ulikuwa unafunguka. Haraka nilipogeuza macho yangu kutazama, asalale. Moyo ulilipuka mno. Mr. James na mkewe walikuwa mbele yetu wakitutazama kwa macho ya hasira sana. Hii. Asalale. Huyu mzee Anapigania penzi la mwanaye aolewe na Dennis, alafu kasikia Paulina anatamka anampenda Lagon. Isitoshe nje kuna huo ugeni wa Dennis kubanza na mzee wake. Unadhani nini kitaendelea msikilizaji? Karibu sana katika sehemu ya 7 ya simulizi yetu itamu kweli kweli inayokwenda kwa jina la Kisasi ni Haki Yangu. Mwenye amefanyiwa mambo mwenyewe anasema kisasi ni haki. Sasa kuja kulipa kisasi kwenyewe anakutana na mabalaa mengine huko ndani. Sasa hicho kisasi kinalipwaje tena? Mwanzoni kabisa alikuwa amemteka binti kwa kupitia njia ya upendo yeye, na kama amemwelekezea bastola kwamba mchape risasi amuue ili kumuumiza Mr. James. Lakini je, kwa mahaba ya kweli kweli ataweza kule kumuua ilikuwaje na huu mchezo uliishaje msikilizaji? Mpaka hapo sina la ziada katika sehemu ya 6, tukutane katika sehemu ya 7 kuendelea na simulizi yetu tamu ya Kisasi ni Haki Yangu, kujua nini kiliendelea. Mpaka wakati ujao niseme siao siao siao.